Simba ambaye anaongoza ligi na Pamba ambaye yuko nafasi ya 15 ya pili kutoka mwisho, wakiwa na alama 8 pekee, tofauti ya alama takriban 14 fulani hivi kwa kati yake na Simba ambaye anaongoza. Lakini Magunga, kwanza tuanzie hapo kwenye msimamo alafu tutaendelea mbele. Hali halisi
Pamba ipo kwenye nafasi ya pili kutoka mwisho na ameshinda mchezo mmoja tu.
ndio pekee.
Ana alama 8. Hawana matokeo, hawana mfululizo wa kupata matokeo mazuri, na hii ni kutokana na ligi yetu namna jinsi ilivyo, kwa sababu unaangalia michezo mitano wamepata sare, michezo mitano wamepoteza, mchezo mmoja wameshinda, na ni mchezo wa mwisho dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo unaangalia kikosi cha Pamba na ukijaribu ku analyze baadhi ya wachezaji Jessica, unagundua kwamba si timu ambayo inastahili kuwepo pale ambapo wapo kwa sasa, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao ukiangalia wasifu wao ni wachezaji wengi wazuri, wachezaji wengi wenye uzoefu, wachezaji wengi ambao wamecheza ligi kuu Tanzania bara kwa muda mrefu, na baadhi ni wachezaji wapya ambao yamekuwa kama ni maingizo mapya ndani ya timu. Ukiangalia hata timu yao inabadilika badilika kutokana na kwamba bado kwenye baadhi ya maeneo inaonekana kuna shida. Mfano kwenye eneo la golini Yona Amos as usual ni mtu ambaye ni regular starter kwenye kikosi. Kwenye eneo la center back Madeleke na Oruchum mara nyingi huwa wanabadilishana. Kuna wakati anacheza Omari pale, kama anacheza pea mara nyingi na Oruchum au Madeleke. Upande wa fullback pia kuna mabadiliko sana sana upande wa kulia. Na mwanzoni ligi inavyoanza Kenneth Kunambi alikuwa anapata nafasi, lakini baadaye unamwona Mwita Gereza anaingia kwenye kikosi. Kwenye midfield the same, Paul Kasindi anapata nafasi, Yoram anapata nafasi. Kuna baadhi ya michezo nimeona pia Kipemba akipata nafasi, Salum. Kwa hiyo issue ni kwamba unajua kitu kigumu kwenye football Jessica ni kutengeneza nafasi na kufunga. Na ndio maana unaona kabisa timu nyingi duniani wanatumia gharama kubwa sana kwenda kununua wachezaji kwenye hayo maeneo, kwa sababu ndio maeneo ambayo ni decisive zaidi, yanaamua zaidi mchezo. Mfano, ukiwa na safu ya ulinzi ambayo ni bora, unahitaji kuwa na washambuliaji ambao wana uwezo wa kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Nani anatengeneza nafasi? Watu ambao wanatengeneza nafasi ni inaweza kuhusika timu nzima katika ujenzi wa kutengeneza nafasi, lakini kuna baadhi ya nyota ambao wanakuwa ni muhimu zaidi katika utengenezaji wa nafasi. Mfano ni kwa upande wa fullback na viungo washambuliaji, kitu ambacho Pamba alikuwa anakikosa hapa katikati. Ukiangalia kikosi chao, asilimia kubwa kwenye eneo la kiungo ni wachezaji wengi ambao wana sifa kuzuia zaidi kuliko kushambulia zaidi. At least labda angekuwa anapata hiyo balance kwamba kwa sababu asilimia kubwa katika viungo wao wanne wote ni viungo, ule mstari wa watu wanne. Pamba mara nyingi wanakuwa kwenye 4-4-2. Kwa hiyo pale unamkuta Yoram, unamkuta Mwashinga, unamkuta Samuel Antwi, unamkuta Pauline Kasindi, wote hao ni viungo wakabaji kiasilia. Kwa hiyo unaona timu kabisa going forward kuna kitu kina miss. Wanakutana na Simba ambayo Simba wanapenda zaidi unaona ile fluidity uwanjani, unaona ile free flowing football uwanjani, pasi wachezaji wanaachia mpira kwa haraka, wanabadilishana nafasi, wanatengeneza faida za idadi katikati ya kiwanja. Unaona majukumu ya mtu kama Shabarara, Kapombe ndani ya timu wanahusika zaidi kutengeneza mapana ya uwanja. Na nyuma mshambuliaji wa Simba kuna viungo washambuliaji wengi ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha mshambuliaji anapata nafasi ama ananufaika na mikimbio ambayo anaifanya kwenye box. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mechi ambayo zinakutana timu mbili tofauti. Simba ni watu ambao wanaenjoy zaidi kuweka mpira chini, inategemea na mazingira ya uwanja. Lakini vile vile ni timu ambayo wanatengeneza nafasi na wanazitumia. Lakini unakutana na Pamba ambayo ina uhaba katika utengenezaji wa nafasi, na katika baadhi ya nafasi ambazo zinatengenezwa wanashindwa kuzitumia. Mfano ukiangalia mechi ya Tabora na Pamba, ni mechi ambayo Pamba alistahili kabisa kupata matokeo. Kuna mchezo mwingine katika michezo na nafikiri ni Pamba na Tanzania Prison kama sikosei. Eric Okutu na George Mpole walipoteza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo unaangalia kwamba huwezi kuendelea kupata matokeo mazuri kama utengeneze nafasi, na hata katika nafasi chache ambazo unatengeneza unazipoteza. Unapoenda kwenye mchezo mkubwa kama huu unapata wasiwasi kwamba yes, ni approach gani watakuja nayo, kwa sababu kukutana na timu kama Simba Kitu cha kwanza lazima uangalie namna gani ya kuwazuia Simba. Lakini pia sio kwamba Simba hawafungiki, washapoteza mchezo msimu huu na washadondosha alama msimu huu, means kuna sehemu na wenyewe ana shida labda. Kwa namna gani inawezekana kama hana shida kwenye mchezaji, kwa mchezaji mmoja mmoja, labda ana shida kwenye muundo ambao anautumia. Kwa hiyo anaweza kana angalia kwamba tufanye nini ili kuadhibu Simba. Na Simba nataka alama tatu seriously.
Okay.
Yani kwenye huu mchezo huu of course na yeye anataka hizo alama tatu, na ndio maana amekwambia tutaheshimiana.
Kwamba Pamba ndo hawataki alama tatu.
Unanielewa? Kwa timu zote hamna timu inaenda uwanjani haitaki alama tatu. Hali ya mchezo inavyozidi kubadilika ndio unagundua kwamba nani ambaye anaenda kupata hizo alama tatu. Kwa hiyo ni mchezo ambao ukiweka kwenye mzani bado unamuona Simba kama ni mtu ambaye ana advantage zaidi, lakini haimaanishi kwamba Pamba hawezi kufanya kitu chochote ndani ya dakika 90 za mchezo.
Okay, huyo ni Magunga ambaye alikuwa akielezea hapo. Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao waliitwa kwenye timu za taifa na wamerejea, lakini kikanuni masaa 72 yamepita, kwa maana tangu tarehe 19 mpaka hapo kesho tarehe 22. Lakini kwa jinsi ambavyo unaona Ashraf, kuna namna yoyote kuungana na timu mapema kunaweza kuathiri uchezaji wa Simba?
No, unajua nimetoka kukuambia kwamba kwanza Fadlu Davids anafanya rotation na amejaribu kufanya hivyo mara kadhaa, amefanikiwa kwenye kufanya rotation. Kila mchezaji wa Simba sasa hivi anajua jukumu lake ni nini akiwa uwanjani. Of course wanaenda kwenye mechi ambayo ni ngumu pia, lakini quality ya wachezaji ambayo wako nayo pale inaweza ikaamua kumpa Simba matokeo, hata kama wale wachezaji ambao wanaanzaga siku zote always hawapo. Yani Simba anaweza kwenda akaonyesha hicho kitu na akapata alama tatu muhimu, lakini wapo baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu pia, na unaona kwenye hiyo rotation ambayo amekuwa akifanya, amekuwa mara nyingi akifanikiwa. Mpaka sasa hivi kocha ambaye ameongoza kwa kufanya rotation na amefanikiwa ni Fadlu Davids. Wachezaji wake wote wako tayari. Kwa hiyo hata wale wanajeshi ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa huenda wakawa wamechelewa na wamefika masaa wamepita, but Fadlu Davids mwenyewe amezungumza kwamba wachezaji wake wanafahamu kwamba nini ambacho wanatakiwa kwenda kukifanya. Kwa hiyo mimi sina shida kwa sababu hata hao wachezaji wengine, mfano ametoka kuzungumza alivyokuwa Kibu Denis hakucheza dakika zote 90 pia. Lakini Musa Kamara mechi ilichezeka hapa, kwa hiyo alikuwepo hapa, hakupata hata ule uchovu wa kusafiri na vitu vingine kama hivyo. Haya, ukiangalia wachezaji wengine kama alivyokuwa kina,
Alisafiri hilo.
of course alisafiri, lakini mechi ya mwisho Kamara si imechezwa hapa, kwa hiyo hajasafiri kwenda kwao, alibaki hapa, ndio ninachomaanisha.
Yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kwenye eneo la goalkeeping pia liko salama, lakini unamwona hata Aishi Salim Manula naye ameanza kurudi huko vizuri. Kwa hiyo hata kama wale wachezaji ambao wamezoeleka kuonekana, umeelewa, hawataanza kwenye hiyo mechi dhidi ya Pamba, mimi ninaamini kwa namna ambavyo timu imetengenezwa, Fadlu amefanya timu yake kuwa na uwezekano wa kumpa matokeo hata wale wachezaji wengine ambao wamezoeleka wanaanza kwenye kikosi cha kwanza hawapo. Lakini ukiangalia key players wengi hawakuenda kwenye hizo sehemu. Mfano tukienda kwenye eneo la kiungo, mchezaji kama alivyokuwa Jincha Sahau hakwenda, mchezaji kama alivyokuwa Mavambo pia alikuwepo, Ateba alikuwepo, akina Edwin Balua pia alikuwepo, sawa, akina Kibu Denis walicheza dakika chache. Kwa hiyo mimi naamini akina West pia walikuwepo, na hicho ndio kikosi ambacho mara nyingi kocha Fadlu Davids kimekuwa kikimpa matokeo. Kwa hiyo ukicheza timu kubwa kama ilivyokuwa Simba, jukumu lako mchezaji, unajua kwamba mimi nitakapopata nafasi natakiwa kwenda kushow up, kwa sababu timu ina demand alama tatu kwenye kila mechi. Kwa hiyo hata wale ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, ikitokea sasa hao wachezaji hawapo, waliobaki wanaweza kwenda kuipambania Simba, kwa sababu lengo lao ni moja, kuhakikisha kwamba timu inapata alama tatu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.